Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Natumai unaendelea vyema na unaendelea vizuri kabisa asubuhi ya leo. Mungu amekupa neema na kibali popote ulipo. Distance is not a barrier. Wherever you are this morning, I want to take this opportunity and welcome you to our new program, an awesome program called Command Your Day as well. We're here to command and speak to the day, to let the day know that we are the carrier of the power and the abilities of God in our lives. Hallelujah. So popote ulipo asubuhi ya leo, nataka tu nikukaribishe kwenye kipindi hiki cha Command Your Day, na utakuwa pamoja nami mtumishi wa Mungu na nabii wa Mungu Joshua BM, ambaye nitakuongoza katika neno, nitakuongoza katika maombi, na wewe maisha yako yatabaki kama jinsi yalivyokuwa, maana Bwana amenituma nije nizungumze na wewe ambaye unanisikiliza. Yes you, wewe hapo ndio leo hii, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Basi hata nimwombe Mungu ili tuendelee kujifunza. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwema tena mwaminifu, mwenye nguvu na uweza. Tazama, tumekusanyika tena siku ya leo katika maeneo tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii kujifunza neno lako ambalo ni uweza na nguvu na wokovu. Bwana, ninaomba Mungu mwenye nguvu zote utuongoze asubuhi ya leo tunapojifunza neno lako, kukawe nguvu na uwezo na uzima katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya huyu mama anayesikiliza na huyu baba anayesikiliza. Asante kwa sababu ya huyu mama, ya huyu dada, ya huyu kaka. Asante kwa ajili ya huyu kijana. Asante kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza katika jina la Yesu Kristo, na wote watakaosikiliza hata baadaye mchana katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikatende kazi katika maisha yao, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo Mungu ametupa neema kubwa sana. Karibu tujifunze somo moja zuri ambalo litatusaidia kwenye maisha yetu. Asubuhi ya leo nataka tujifunze somo moja zuri ambalo linasema adui wa kibali. Bwana asifiwe sana. Kuna maadui wa kibali katika maisha yako. Mambo mengi sana ambayo yameelezwa na yamefundishwa kuwa kama adui wa kibali katika maisha ya mtu. Lakini leo Bwana amenituma nije nikwambie kitu kimoja na ambacho ni kitu cha msingi sana ukijue, na ukikimasta hiki unakuwa umemshinda adui katika maisha yako. Haleluya. Adui wa kibali katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maadui wa kibali wanakuwa ni wengi, wanakuwa kila mahali, yapo mambo mengi. Lakini leo tunataka tumwangalie adui wa kibali ambaye yuko ndani. Bwana asifiwe sana. Ambaye yuko ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 hadi wa 4. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari ule wa 3 na kuendelea, maandiko yanasema. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yanazungumza kitu cha msingi sana. Anasema, rehema na kweli zisifarakane nao, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia haya maandiko unajifunza kitu cha tofauti sana asubuhi ya leo, kwamba rehema na kweli zisifarakane nawe. Kwa hiyo adui wa kibali kwenye maisha ya mwanadamu ni kufarakana na kweli. Haleluya. Mtu yoyote anayepingana na kweli Nisikilize vizuri, ninazungumzia kweli na si ukweli. Amen. Kuna tofauti kati ya ukweli na kweli. Wazungu wanasema fact and truth. There is a difference between fact and truth. Hallelujah. Hapa tunachodili nacho ni kitu kinachoitwa kweli. Kwenye Biblia ama kwenye neno la Mungu hakuna kitu kinachoitwa ukweli. Bwana asifiwe sana. Kwenye Biblia hii tafuta, andika, jaribu kutafuta, hautakutana na neno linaitwa ukweli kwenye Biblia. Kuna neno linaitwa kweli. Haleluya. Kweli ni tofauti na ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ukweli ni ile hali ambayo inaonekana kwa nje. Watu wanaweza kujudge, watu wanaweza wakaongea, it can be accessible. Okay? Unaweza ikakaribiwa, it can be seen by anybody. Hiyo inaita fact. The fact that unaumwa haimaanishi kuwa Mungu hajakuponya. Glory to God. The fact that you don't have faith, it doesn't mean that God is not available. The fact that you don't pray, it doesn't mean that prayer cannot change you. Glory to God. So, hiyo ni ile hali ambayo inaonekana nje, huo ndio ukweli. Lakini kweli ni nini? Kweli ni jambo la kiungu ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana siku zote adui anapingana na wewe usijue kweli. Siku zote adui anapambana kwenye maisha mtu asijue kweli kuhusiana na maisha yake, kweli kuhusiana na karama yake, kweli kuhusiana na kipawa chake, kweli kuhusiana na kusudi la kuishi kwake duniani. Shetani anahakikisha mtu hajui, kwa sababu the moment ukaijua kweli na kweli ikaishi ndani yako, umempiga adui ambaye anazuia kibali kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa nini tusifarakane na kweli? Kwa nini kweli inaonekana kuwa inasababisha kibali kikubwa mbele za Mungu na wanadamu? Kwa sababu kitabu cha Yohana sura ya 17 ule mstari wa 17, Biblia inasema na uwatakase kwa ile kweli ambayo hiyo kweli ni neno lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kweli ya Mungu inatakasa. Haleluya! Ndiyo maana kweli ikiingia ndani yako haikuachi kuwa mtu wa kawaida, inakubadilisha, kwa sababu kweli inatakasa ufahamu wako, akili yako, mawazo yako, maisha yako, muonekano wako. Kweli ya Mungu inakutengeneza, inakutakasa. Kukutakasa manake ni kukuosha, kukusafisha, kukutenga na uchafu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Kukutenga na zile hofu na mashaka, kukutenga na woga, kukutenga na kutokuamini, the unbelief spirits. Anakutenga na kweli ya Mungu ikiingia ndani yako inakutenga na hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kwa nini kweli inazungumziwa kuwa inaleta kibali katika maisha ya mwanadamu? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kweli inaleta kibali kwa sababu Biblia inasema nanyi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Yohana 8:32. Maana yake nini? Kweli ya Mungu inapokaa ndani ya moyo wako, inapoandikwa ndani ya maisha yako, inapotulia ndani yako, inakuweka huru. Huru na nini? Inakuweka huru na kuonewa, inakuweka huru na mashaka, inakutenga wewe na hofu, inakutenga wewe na nguvu ambazo zinainuka kinyume nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kweli ni kitu cha msingi sana, lakini adui ambaye anapigana sana kuhakikisha wewe haujui kweli ni mafarakano ndani. Bwana asifiwe sana. Unakuwa na mafarakano ndani yako. Kwa mfano, unakuwa unasema unapitia hali fulani ambayo hiyo hali ukiangalia wanakupa historia watu kadhaa ambao wamewahi kuipitia, wanakuambia hii haiwezekani, hii inaua watu, hii inafanya hivi, hii haiwezi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa unakuwa unashindana na kweli, kitu Mungu anakuongoza kukifanya, na watu wamekuwa na experience tofauti, kwa sababu Mungu hawakuwaongoza kukifanya kama Mungu alivyokuongoza wewe. Kwa hiyo utakuja kugundua kuwa badala ya kutembea na kweli, unatembea na ukweli. Bwana asifiwe sana. Ukweli uko limited, but kweli haina limited.
Bwana asifiwe sana. Haina limit hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana adui wa kibali ni kukosa kuwa na kweli ndani yako. Ukipungukiwa na kweli katika maisha yako, umeweka mipaka ya kibali katika maisha yako. Ukipungukiwa na kweli ndani yako, kuna mahali huwezi kupenya. Bwana asifiwe sana. Mtu yoyote ambaye hana kweli ndani yake, mtu yoyote ambaye anakuwa mjanja mjanja, mwongo mwongo, mtu wa maneno maneno kubadilisha, mtu huyu haaminiki, mtu huyu hakubaliki, mtu huyu hawezi kupokelewa na kila mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini kinafanyika? Anakuwa amejizuia nini mwenyewe. Kibali kinakuwa kimeondoka. Na kama kibali kimeondoka, nini kinafuata? Mafarakano yanatawala ndani ya maisha yake. Hofu na mashaka vinatawala. Malalamiko yanainuka ndani yake, kwa sababu kweli ya Mungu ndiyo inayomtakasa kutoka katika hivi vitu. Kweli ya Mungu ndiyo inayomtenga na hivi vitu. Na tunaposema kweli ya Mungu tuna maana gani? Kweli ya Mungu, Biblia imetafsiri imesema ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Yohana 17:17. Ile kweli ambayo ni neno la uwatakase. Kwa hiyo maana neno la Mungu ndiyo kweli ya Mungu katika maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inasema neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni roho na ni uzima. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na kuombea leo mapema kabisa, neema ya kweli ya Mungu ikazaliwe kwa upya ndani yako katika jina la Yesu. Wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, neema ya Kristo ambayo ni kweli ya Mungu ikazaliwe kwa upya ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pokea neema hii ya kweli ya Mungu itawale ndani yako katika jina la Yesu. Ninakuombea utakapotembea kweli ya Mungu ikaonekane, utakapozungumza kweli ya Mungu ikaonekane, na kila adui anayepigana na kweli ya Mungu kwenye maisha yako ili kukupotezea kibali, ili kukuondolea kukubalika, ninamvunja na kuharibu kwa damu ya Yesu. Achia maisha yako kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka nguvu ya kweli ikatende kazi katika maisha yako na ukajipatie kibali katika jina la Yesu Kristo, amen. Ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Command Your Day. Nimekuongoza katika neno na maombi. Kwa mawasiliano zaidi, ambapo ungetamani kujua zaidi, kuuliza na kujifunza, lakini pia maombi na ushauri, napatikana kwa namba ifuatayo. Nipigie tu simu 0678 422 984. Narudia 0678 422 984. Lakini pia inapatikana WhatsApp. Unaweza ukanitumia message, tutawasiliana na tutashauriana. Kwenye mitandao ya kijamii pia napatikana kwa jina la Joshua BM. Karibu sana, Mungu akubariki. Instagram, YouTube, Facebook, jina ni moja tu, Joshua BM. Subscribe, follow na ucomment. Mungu akubariki sana. Ninakutakia siku njema na kweli ya Mungu ikakuongoze ili kibali chako kikawe ni thabiti katika jina la Yesu Kristo, amen. Shalom, shalom.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.